Jamaa kaniangalia nilipomtaja Mwananchi. Bwana, ugenini Simba mnapoteza kila mkienda. Hamna kiwango kizuri kama mkiza kwa Mkapa. Kuna siri gani?
Wewe una uhakika kila tukienda ugenini, ndugu mwandishi wa habari, sisi tunapoteza? Tukikupigia hesabu hapa utakubali?
Kiwango hakika kama cha kwa Mkapa.
Kwani sisi tunaenda kupata kiwango, tunaenda kupata matokeo kule? Sisi tunakwenda kule kutafuta matokeo. Matokeo tunayoona sisi yanafaa kwetu, tunakwenda tunayatafuta, tunayapata. Tukipoteza tunajua moja ya mchezo. Kwanza lengo la Simba sio kuangalia ugenini au kuangalia kwa Mkapa. Lengo la Simba kwenda robo finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo hesabu tayari zishakupa. Hata mwandishi wa habari unajua. Maana kuna mtu hapa wa Malalamiko FC katoka kulalamika.
Ndio timu gani hiyo?
Alipotoka kulalamika, Malalamiko wako jamaa wako chini hapo.
Ndio timu gani hiyo malalamiko?
Hesabu zake zinazompa kweli hawa jamaa Malalamiko FC darasa 7. Nakwambia wakishinda wale naniu wanafikisha alama 7. Genda Maria.
Acha bwana, ina maana malalamiko FC ni darasa 7.
Darasa 7. Sasa wewe utasemaje Genda Maria akimfunga Berkane anafikisha alama 7 wakati mtu anafikisha alama 9 wakati mtu ana alama 4. Wewe mtu ana alama 4 apate 3 hapo wewe na 9. Wewe hujui Malalamiko FC darasa 7. Na wanaongozwa na darasa 7.
Wanaongoza darasa 7.
Wanaongozwa na darasa 7.
Nani darasa 7?
Hawa Malalamiko FC kazi yao kuwakumbusha watu, na sasa hivi wakawakumbusha kafu kule. Kuna goli la offside limefungwa. Ndio kazi yao. Kwa hiyo ukiangalia hesabu cha msingi Simba wana uwezo wa kwenda kuchukua. Kwenye mada ya msingi wanaweza kwenda kuchukua vipi?
Kuchukua kombe.
Wanaweza kwenda kuchukua kombe kwa sababu ule mpira unakwenda kwa hesabu, ule mpira kila aliyekuwepo pale anajua. Hakuna mbovu. Pale kinachokwenda.
Lakini bwana, katika ile kombe kuna timu vigogo wapo. Kuna hawa TP Mazembe wapo.
Kwani wewe wasiwasi wako vigogo au wasiwasi wako Simba kwenda kuchukua lile kombe?
Sasa si lazima uzifunge hizo timu vigogo.
Kwani wewe kigogo hapa Afrika mkubwa unaomjua wewe ni nani?
Al Ahly.
Al Ahly. Kimemkuta nini hapa? Huyu unaomjua wewe National Al Ahly, si ndio baba wa Afrika kwa mpira?
Ndio.
Hapa akafanywa nini? Kapigwa goli moja na yeye kaenda kupata moja. Sasa wewe unasema huyu kigogo kigogo. Kigogo kwa jamaa zetu Malalamiko FC.
Lakini kipindi kile kulikuwa na Chama, kulikuwa na Miquissone. Msimu huu unaona wakina Sakho kweli wanaweza kufikia uwezo waliokuwa nao Makonde?
Kwani CV ya Chama na CV ya Sakho walipotokea nani wakati wanakuja Simba mwenye CV kubwa? Kwa wewe mwandishi wa habari.
Sakho. Sakho.
Sasa utasambiaje alikuwepo Chama? Sasa hivi kaja mtu mwenye CV kubwa zaidi ya Chama, Sakho. Na kila siku yeye akifunga hapo kwa Mkapa goli lake goli bora. Kwani hao wengine hawaonekani? Na ndio maana ukaambiwa yule dokta wa mpira mwache. Kwanza akapumzishwa kwa muda. Kazi yake inamuhusu, utakuja kumuona. Malaki wale mwingine wa jamaa Malalamiko FC yule dokta wa mifugo tumepata taarifa.
Kuna Dr. Mifugo.
Hayupo pale Malalamiko FC.
Ndo nani?
Haumjui, wana jamaa wao mmoja hivi, dokta wa mifugo. Sasa wewe yule ukamfananishe na dokta wa mpira bwana.
Lakini ile si mapenzi, mshabiki kamua mpe mfugo akae nao.
Yaani wewe unaenda kule tena huko, mimi nilikuwa sipo.
Ndio polipoelekea.
Kama huko unapotaka. Sasa hiyo mifugo wale si wanacheza bonanza kila siku, bonanza la mbuzi. Na ndio maana mzee wetu Laga akamwambia sasa tushindane vikombe vya mbuzi. Kwa sababu kila siku wao ng'ombe, mabonanza yao mbuzi. So tunacheza kombe la shirikisho, tunakwenda kutaka kuutafuta ubingwa. So tunaenda kwanza tunautafuta alafu ndo tuuchukue. Kuutafuta kwake tunafuzu kwenda robo finali na tunaenda kufuzu ugenini. Kufuzu kwetu sisi tiketi yetu tunaenda kukata ugenini na ASEC.
Kwa ina maana
Kama wanasema Malalamiko FC wana uwezo hapa, waweke wanachoweka.
mzigo ina maana wao.
Waweke mzigo, unaona wao kidogo uhamishiki, wautoe kule ulete.
Sasa huu mchezo wa ASEC utauona live kupitia TV3 ya Star Time. Kwa hiyo unasema mchezo wa ASEC Simba anaenda kupata matokeo huko huko.
Tunaenda kupata matokeo kwa sababu kwanza kitu kinachochangia Simba kwenda kupata matokeo mazuri sio kwa sababu tu ni wachezaji bora. Hata miaka ya nyuma Simba ilikuwa ina wachezaji bora, kwa wale wanaofuatilia. Ilikuwa ina wachezaji wazuri, lakini tulikuwa tunakosa mipango, tulikuwa tunakosa management bora. Kwa hiyo sasa hivi tuna management bora na ndio hiki tunachokwambia sisi tuna uwezo wa kwenda kuchukua kombe lile. Wewe hebu shangaa kuna timu gani Afrika Mashariki hapa katika hizi timu zetu unazozijua au tuseme East Africa ziloweza ndani ya miaka 4 kwenda nani katika CAF Champions League robo finali? Ni zaidi ya Simba. Simba inawakilisha Simba katika nchi yetu hapa ya East Africa tu peke yake zimekwenda timu 12 katika haya mashindano, katika timu 12 zilizoenda, lakini kabaki yeye. Sasa utasemaje huyu ana wachezaji wazuri na ana sababu ya kwenda kufanya nini? Kwenda kuchukua lile kombe. Simba ana sababu ya kwenda kuchukua lile kombe. Tuna management bora, tuna fedha, kila kitu tunacho. Tuna sababu, na ndio maana tunasajili wachezaji wenye CV kubwa ili kwenda kuchukua lile kombe. Sio kwa ajili ya kutunzwa kuja kupewa mifugo. Tunataka kwenda kuchukua kombe la shirikisho.
Bwana, swala la mifugo umelishikilia mzee wangu.
Hatuhitaji mifugo kwa sababu pale wewe fikiria pale Msimbazi unapopona wewe. Pale unaweza ukaweka mfugo gani ng'ombe pale?
Wewe pale unaweza ukaweka mbuzi pale au kuku pale.
Kwa kule Kaunda
Sasa kule majani majani si hapo. Kule vyakula kidogo atakwenda maji atakunywa pale kwenye mfereji nje. Lakini pale Msimbazi huwezi kwenda kuweka. Pale Msimbazi haukai mfugo aina yote, na ndio maana hatutaki mfugo. Tunataka midali ya dhahabu.
bwana, jamaa anakuambia anataka medali, ina maana kwamba ni ubingwa. Jamaa anataka ubingwa. Unakubaliana naye mshikaji?
Ubingwa gani kwanza?
Ubingwa wa CAF Confederation Cup. Ubingwa ambao Simba anashiriki michuano hiyo ya CAF Confederation Cup. Wewe unakubaliana na jamaa anakuambia anataka medali ya dhahabu
Mimi nakubaliana na hivi. Simba ameshakuwa bingwa wa Mapinduzi. Robo finali kaingia kombe la Azam. Lakini hiyo anaoitaja yeye, hiyo
Afrika huko?
robo ya shirikisho, hiyo robo ya shirikisho nafikiri kaenda kutembea mchezo huu.
Naam.
Akirudi hapa anatimiza, wanaume wanaenda. Yaani Simba
Wanaoenda wanaume kina nani hao?
ataenda Aseki na Berkane.
Acha bwana.
Ndio hivyo. Ndio hivyo nakwambia. Uje mara nyingine hapa.
Mimi nakuja hapa.
Na utanikuta. Anaenda Berkane na anaenda namna gani unajua?
Isogeze karibu. Au nikushikie, eti nikushikie.
Mbona unaogopa maiki? Anaogopa maiki bwana.
Mwache aogopi Mike, tuendelee.
Simba ameenda kutembea, mchezo unaokuja huu anafungwa 2-2 na Aseki. Aseki anakuwa na pointi ngapi? Anakuwa na pointi 9. Anakuwa na pointi 9.
Lakini Simba anajinasibu kwa Mkapa, yeye atoki mtu.
Nisikilize kwa makini basi. Berkane na Gendarmerie. Gendarmerie anakufa. Berkane anakuwa na pointi ngapi? Anakuwa na pointi 9.
9
Simba kabaki na pointi ngapi?
7
Wanarudi hapa kwa Mkapa.
kwa Mkapa.
Wanakukuruka, wanatoka draw. Wanatoka draw na Gendarmerie. Kinachotokea ni nini hapo? Anaenda nani? Mimi nachotaka kukwambia, Simba wana bahati moja. Wamepata tajiri mzuri.
Modeo.
Mo hana uvivu kuonana na watu. Wageni wakija tu anawaficha, anawapa kilicho chao, wakienda pale anamaliza mchezo. Ndio kinachotumika.
Kwa sio uwezo, ni bahasha tuseme.
We mpira ule uliochezwa ule utasema uwezo wa mpira? Uwezo wa mpira ule. Hata hapa kwenye ligi ule mpira anaocheza Yanga ule, Simba akiwa ameenda kuwaona watu, Yanga pamoja na mchezo ule anafungwa Yanga. Anafungwa Yanga.
Bwana mzee anasema kuna bahasha zinatolewa CAF huko. Bahasha kweli unakubaliana na mzee hapa?
Huyo mzee kazungumza ya kwake na mimi na ya kwangu ya kuzungumza, mheshimiwa mwandishi wa habari.
Naam, tupe.
Unajua mada tumeenda kuiangalia sana mbali Simba hasa kwenye ubingwa, yaani kuichukua ndoo. Shanielewa? Kuna hatua kubwa ili ufike kwanza nchi ya ahadi. Unaona? Nadhani mpaka target ya viongozi of course ni jambo ambalo ni la neema Simba kupata hii ndoo.
Ndio.
Nikiwa mwananchi, kwa majina kwanza naitwa Mwaminifu Hussein Elias.
Wewe ni mwananchi eh?
Mimi ni mwananchi Yanga lialia. Lakini najaribu kuangalia Simba, unajua ukifuatilia michezo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatoka msimu uliopita. Tujiulize kwanza Simba ni kwa nini? Yaani unajua ili upate kitu, ikiwa kuna siku ulikosea, lazima uangalie siku uliyokosea. Ikiwa kuna siku ulipata, lazima uangalie ulipata kwa nini na ulikosea kwa nini.
Ndio.
Shanielewa? Simba tunaangalia ni kwa nini tolewa na Disongo. Of course yale mashindano yalikuwa muhimu ipate ile kitu. Simba tunaangalia ni kwa nini ilidondoshwa na Makilikili. Yale ilikuwa ni mashindano ya muhimu ambayo labda tuseme ni sawa na haya, japo sio sawa kivile. Target ya Simba ambayo ni kubwa, tuangalia viongozi. Sisi mashabiki ndio tunaona mbali kuiangalia ndoo. Of course ndoo ni vizuri tukipata.
Ndio.
Kama mimi najiweka kati ya, najiita Simba kwa sababu na inawakilisha kimataifa.
Wewe ni mwananchi unajiita Simba.
Yaani ni mzalendo. Shanielewa?
Yaani
Mimi ni mwananchi ambaye ni mzalendo.
mzalendo.
Shanielewa? Lakini uwaga nasema hivi kwamba kuna ujumbe ulitoka kwa viongozi mpaka wa serikali Wakasema Simba yaadhibiwa yapata kichapo kwa sababu ya kuidharau Kaizer Chiefs. Shanielewa?
Mwaka jana.
Mwaka jana hiyo. Sasa tunapochelewa kwamba ni kulizika. Unajua mtu furaha ikizidi ni shida. Ila nadhani hata kocha wa Simba mpaka sasa hivi alipo hajalizika kama mashabiki tulivyolizika. Of course anajua kuna kitu ambacho kama alikuwa anadaiwa kilo, kuna robo anadaiwa.
Ndio.
Shanielewa? Na hiyo robo ni kuisaka robo finali. Shanielewa?
Kwanza robo finali.
Kwa makundi naisi ni kuisaka makundi. Kishafika makundi anakuja robo. Kishafika robo anadaiwa nusu. Ni deni ambalo sio la kawaida. Of course lazima ujipange. Kuna vitu vingi, kuna vikwazo vingi. Shanielewa? Ili uvikabidhi lazima uwe na akili ya ziada. Navyosema nje ya uwanja, sio nje ya uwanja kwa ubaya.
Ndio.
Yaani ni nje ya uwanja kwa faida. Shanielewa? Ambao unaendana na soka. Ndani ya uwanja ni ndani ya uwanja kwa faida ambayo inaendana na soka. Yaani kuwe na majadiliano kwamba unapomwambia Sakho ufanye hivi kama kocha, ufanye hivi na kitu cha ziada kwa faida ya mpira au kwa faida ya klabu. Si kama tunaelewana. Sasa tukija kwenye mashabiki unavyoongelea kwenye nanili ndoo ni mbali.
Mbali sana.
Kikubwa kwanza nizungumzie robo. Simba anatoka hapa anaenda kucheza kule. Shanielewa? Mpira una matokeo matatu. Na haya matokeo matatu sisi kama wazalendo tunahitaji tukio moja. Shanielewa? Ambao tunaagiza wachezaji pamoja na uongozi ambao unahitaji kwamba Simba ipate matokeo ambao ni ya ushindi pointi 3.
Wanayapataje matokeo?
Huku ikija waje relax. Simba anapataje ya matokeo? Kwanza Simba wasilizike kama tayari. Shanielewa? Waamini kama wanadaiwa na viongozi, wachezaji waamini kama wanadaiwa na viongozi, viongozi waamini kama wanadaiwa na wachezaji. Yaani grupu kwa ujumla litimize majukumu yao. Shanielewa? Kwamba ndani ya uwanja sasa anapotokea namba 1 kuwa Manula, akimwagiza namba 2 Kapombe, ajue wajibu wake wa kutekeleza namba 2 wake. Yaani watumane wachezaji, wajue wote wanachokitafuta ni nini. Shanielewa? Kwa sababu kuna kitu wanakiita upuuzi. Mchezaji mmoja akiweka upuuzi kwamba one mistake one goal, one goal.
One goal.
Shanielewa? Wakishatumana ndio malengo yetu yanatimia. Unaona? Sasa kiujumla naipa nafasi Simba kushika robo, ila kwenye mbio za ubingwa kuna vigogo huko mbele ambao ni wakubwa sana. Shanielewa? Simba kule kulizika kule kule tunaiona Simba ni kubwa, ndio ni kubwa kwa Yanga. Shanielewa? Simba ni kubwa Afrika Mashariki na Kati, lakini vigogo wanaokutana nao lazima kwanza kama uongozi wajiulize ni kwa nini tunakutana na huyu. Hawa watu hawajafika kwa sababu ya vitu oya oya, zile nafasi wamezipambania.
Mi point yako mi point yako nimeshika kwamba Simba ana uwezo kwenda kuvuka robo finali.
Naam.
Wewe kama mwananchi umekubali.
Robo finali mpaka nusu.
Mwananchi hapa. Mnyama. Mwananchi. Mwananchi mwenzako kakubali kwamba mnyama anafika robo. Huyu Simba tena. Mbona wananchi wachache sana? Sasa bwana, kama jamaa alivyosema kwamba Simba anaweza kwenda kuvuka robo finali. Sasa mimi napataka kwenye ubingwa, manake watu wanasema sana kwamba Simba ana kiwango cha kuchukua ubingwa wa hii CAF Confederation, kwa sababu msimu uliopita kule kwenye CAF Champions League kuna vigogo wakubwa, ila huku kidogo kuna timu dhaifu dhaifu anaweza akachukua. Wewe unasemaje kwenye hilo swala?
Asante sana mwenyekiti. Kwanza kwa majina naitwa Mohamed Kambi Juma au Nabii.
Ndio.
Ndugu mtangazaji, tungepata watu kama hawa watatu, na naiomba management ya Dar es Salaam Yanga Afrika kama itakuwa inasikiliza hivi, jamaa anatosha sana kuwa msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, kwa sababu amepata, yani anapita katika njia za mipira.
Acha bwana. Sasa Yanga si wanayo msemaji?
Wanatumia nguvu. Yani kuna kutumia nguvu na kutumia akili iliyokuwa ndogo kuizungumzia mpira. Ukitumia nguvu wamepata matokeo ya fluke. Watu wanaangalia ndani ya pichi.
Sababu msemaji wao alikataa kwanza goli ile ambayo kafunga Sakho ni offside, na jamaa wale wamenyimwa goli lao.
Nisikilize, mjumbe Ubora wa Simba ulianza kuonekana tokea mwaka 1974 inacheza klabu bingwa nusu fainali.
Msemaji wao yule.
Simba walitengenezewa mipango na Mwenyezi Mungu kuwa bora. Simba kutengeneza mipango mtu, Simba kuwa bora. 74 mimi na wewe tunaongea, sidhani kama tulikuwa katika nchi ya Tanzania, lakini Simba bendera yake ilipeperusha Afrika. 74 Simba inatolewa na Al Kubra. Juzi kwenye klabu bingwa Simba kwenye kundi gumu, Simba anamfunga National Ahli, Simba anaongoza kundi, National anawasubiri nyuma. Lazima ifikie wakati tuzungumze mpira. Tuache yale maneno, kutumia nguvu kubwa ya maneno upate washabiki wengi. Tumia nguvu kubwa ya mpira upate mashabiki wengi wa mpira wa kukubali. Namaliza au nakuja. Wasemaji wa Yanga wote tokea Yanga ianzishwe mfumo ya wasemaji, hakuna kama blaza aliyopita. Nielewe mwenyekiti.
Nakuelewa?
Pamoja na huyu ndugu yetu anaotumia nguvu kubwa, fluku fluku kwenye mpira hakuna fluku. One mistake one goal.
Unampinga.
Huyu aliyokuwa msemaji wa Yanga aliyotokea huku na kwenda huku kutumia nguvu kubwa ya kupata wafuasi, mimi ni nabii wa mpira. Yeye ni projo zinazomtengenezea mazingira promo ya kula, lakini kwenye mpira hajui mpira, hajacheza mpira. Blaza mtu wa Yanga anakwambia anamuona Simba hadi nusu fainali shirikisho. Sisi sasa tunasema Simba huku shirikisho ameanguka. Mipango ya Simba ilikuwa ni klabu bingwa. Kama kaanguka shirikisho, na ndio maana unaiona management ya Simba hawajazungumzia lolote shirikisho, kwa sababu huku shirikisho sisi sio size yetu, kwa sababu hata tukiangalia timu zilizokuwepo kwenye shirikisho, kila timu inatambua Simba ni mkubwa kidogo. Tutapoingia katika hatua hiyo ndio tuwekeane na TP Mazembe tukaenda kushindana msuri, lakini waliobaki wote sisi lazima wanatambua Simba ni kubwa. Ukiangalia Simba ni 12 kiubora kwenye Afrika, ya 9 ni TP Mazembe, zingine hakuna.
Ndio.
Umenielewa mwenyekiti? Hao wenyewe Piramidi kama wapo kwenye michuano hii wanatambua Simba ni nani.
Anakupata.
Kama ukija Piramidi katika ligi ya Misri, wa kwanza ni National Ahly, wa pili Zamalek. Hawa Piramidi ni kama kina Enyimba, kina Azamu, kina Dar es Salaam Yanga Afrika huko nyuma.
Sasa hapo nakusoma jambo moja. Ina maana kwamba Simba hata akikutana na Pyramid, Pyramid ya chomoki.
Mwenyekiti, hii Simba inacheza kwa mipango iliyokuwa tofauti. Tukicheza Azam Federation kuna mipango yake. Tukicheza ligi ya Tanzania kuna mipango yake. Tukicheza klabu bingwa Afrika tuna mipango yake. Tukicheza hii shirikisho kuna mipango yake. Tunacheza kulingana na mazingira tuliyokuwepo. Mfano, tukitumia nguvu kama tulizotumia za kumua National Ahly hapa nyumbani kwake, hatari. Au mfano huyu kocha wa Berkane Florent Ibenge anaijua Tanzania, anaujua uwanja wa Mkapa, anawajua Simba. AS Vita ikiwa kwenye ubora wake, kina Ngunda Muzinga, kina Kazadi, kina Tuisila Kisinda, kina Mundele Makusu, wanajua walivyoingia uwanja wa Dar es Salaam. Lakini ukiwazungumzia Berkane na baadhi ya wachezaji wa Berkane wengi ni watengeneza nywele tu hao kina Tuisila Kisinda. Kama juzi unaona akagusa mpira mara tatu, ubora wa Shabalala ndani ya miaka 10 ndo anaendelea kuwa, yani anaendelea kuwa juu, sijui anataka kuwaje. Sijui anataka kuwa kama Robert Carlos. Hata mimi nikikaa nikimfikiria huyu mtoto simuelewi. Umenyelewa ndugu mtangazaji?
Na nakuelewa.
Kwa maana hiyo, kama kutakuwa washabiki wa Yanga, management ya Yanga, hau huyu msemaji wa Yanga wa sasa hivi, wiki iliyopita aliposti, oh, mkitaka kucheza na Simba fanyeni hivi. Kama angekuwa ananunua jezi za timu inayokuja na kuwapokea, leo hii ana jezi nyingi. Kwa sababu atavaa jezi ya Aseki, atavaa jezi ya Benda Maria, atavaa jezi ya Berkane, itafikia atavaa ya TP Mazembe. Mwishoni tutakutana na timu wanaovaa nyekundu kwa nyekundu, tutaambia brother, mbona hujanunua jezi? Kwa sababu kila mtu akija ni wako. Na siku zote ukikuta mtu anachukua jiwe alafu anaenda kupiga mti usiokuwa na matunda, watu watamuona huyu chizi. Kwa hiyo sisi kusemwa na Yanga ni fursa ya kufanya sisi tuwe bora, kwa sababu tumepewa jukumu ya kufanya Tanzania, timu zote za Tanzania tuzitie kwenye mgongo wetu, tuondoke nazo. Kwa maana hii ni fursa yetu sisi ya kumbeba Dar es Salaam Yanga Afrika, kwa sababu ubingwa wa ligi ya nchi husika kwa hesabu tulizopanga sisi tushachukua. Kwa hiyo tunaenda kumbeba kuondoka naye tena katika hiyo michuano mingine. Hata akitukana hatutoshangaa, kwa sababu ndugu zetu Wazalamu wanakwambia bosi jako mtoto hataki wa sakala na matatizo ya akili, kwa sababu ni mtoto wako, ni mtoto wako tu.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Management Tanzania nzima watu wamemjua Haji Samani wajumbe. Kuna klabu iliyomtengeneza. Na ndio maana leo hii anatumia nguvu kuitukana hiyo klabu, lakini hiyo klabu kwa sababu ni bora hawajazungumza chochote kumzungumzia huyo mtu, kwa sababu wewe ni mwanetu.
Umenyea kwenye mikono yetu, tumefuta mikono tunakula. Lakini leo hii wewe unapenda kumtukana yule baba kwa sababu una 200 ya kubadilishia dagaa. Lakini kwa sababu sisi ndio tukufanyisha wewe uwe hivyo. Kuna redio moja wanakwambia tunakufungulia dunia kuwa unavyotaka. Sisi tulimfungulia dunia, alikuwa kama anavyotaka yeye, lakini mwishoni akawasahau wakubwa. Ndugu mwenyekiti, hata hao marais walifundishwa na walimu, lakini mwalimu hakuwa rais. Huyu aliyofundishwa alikuwa bora. Kwa hiyo sisi tunasema atakwenda atarukaruka, lakini mwishoni atarudi kule kule kwa baba zake.
Bwana, turudi huku. Simba na ASEC, Simba na ASEC Jumapili.
Asante sana.
Mechi unaiona TV3 live kupitia kisimbuzi cha Star Time. Una ushauri vipi uongozi wa Simba, kwa sababu mechi nyingi ama benchi la ufundi la Simba, mechi nyingi za ugenini wanakuwa hawana kiwango kile kama walichokuwa nacho kwa Mkapa?
Ndugu mtangazaji, kwanza utambue kwamba Simba ni bora. Sisi kila tunapokwenda kucheza tunaenda kucheza kulingana na mazingira tunaocheza. Hatuwezi kwenda nje tukacheza pira biliani. Tunakwenda nje kama mjumbe aliyokuwa amepita, mjumbe namba 2 anakuambia tunaenda kusaka pointi. Hatuendi kusaka mpira wa kuwalizisha mashabiki. Tunapata pointi kwa design gani? Tutaangalia ASEC. ASEC wengi ni watoto wadogo, hakuna mchezaji hata mmoja aliyofika robo finali klabu bingwa. Kwa lazima ASEC wenyewe watuangalie sisi kwanza. Unapomzungumzia Aishi Manula katika wachezaji wa Tanzania hususan magolikipa waliopita katika taifa la Tanzania hakuna kama Aishi Manula. Robo finali mara 2, Afcon. Golikipa bora ndani ya miaka 5 mfululizo. Huyu ni Aishi Manula, ni namba zake. Josh Onyango, Shabalala Kapombe. Bado hawa ASEC lazima watambue tunakuja kucheza na timu iliyokuwa kubwa. ASEC wenyewe lazima mipango yao ASEC kwanza watulie. Hawa Simba ni wa design gani? Wakitengeneza mazingira kutudharau sisi kama ndugu zetu wanaofuga. Sasa hivi kuna mifugo inafanyika, tunapasua pale pale kwao. Lakini watambue kwamba tunaenda kucheza na timu bora wenyewe ASEC. Sio Simba sisi tukasema tunaenda kucheza na timu bora. Kwenye ukubwa kuna uzuri na ubora. Haya ni madaraja mawili. Sisi tunatambua ASEC Mimosas ni timu nzuri, lakini ASEC Mimosas watambue kwamba Simba ni timu bora. Mwandishi nielewe. Sisi tunatambua ASEC Mimosas ni timu nzuri, ASEC watambue Simba ni timu bora.
Bora.
Haya ni madaraja mawili, na ndio maana hata ukiangalia management ya Simba kuelekea kwenye kikosi cha ASEC, tukisema tuchambue, sisi hatujaona mchezaji wa kuondoka nayo, na ndio maana tukaenda huko polini tukamchukua mtu mmoja anaitwa Victoria. Victoria ndio ufanye shughuli hapa. Sisi kila tunapokwenda tunaacha alama na hawa wachezaji wote, kila mchezaji sasa hivi ukanda wa Afrika anang'ang'ania kucheza Simba. Na hii kutokea katika management ya Simba tunaanza kuachana na baadhi ya vilabu au baadhi ya nchi, tunaanza kuachana kwa kutafuta wachezaji bora kuja Simba tukachukua shirikisho. Mfano tukimaliza na Josh Onyango katika taifa la Kenya tuchukui mtu. Katika taifa la Uganda tuchukui mtu. Hiyo Burundi yenyewe hatuchukui mtu. Kongomani tukimaliza na Inonga na nani ule Mutshimba Mugalu tunamaliza. Tutawachia wa ndugu zetu wajaze Kikongo. Maana ikifika saa 12 Dar es Salaam Afrika na ni pale Karume, kama wakongomani wako nyumbani inapigwa mayele pale, inapigwa ndombolo ya solo, watu wanacheza. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri management kwanza iangalie pale kama hawa wakongomani wanaojaa, kama kuna vibali vya kufanyia kazi, manake pale ni wakongomani waliojaa. Kwa hiyo mwenyekiti, mjumbe, ndugu mwandishi wa habari, tunapoizungumzia Simba lazima uwe na disiplini ya kuzungumza kwamba unaizungumzia timu bora, timu bora kwa sasa Afrika. Na ukitaka kukubali hilo, baada ya hawa masio kwenye vilabu mbalimbali kukaa na kutaka kuanzisha ligi yao, tuliona walikwenda masio kama 10 tu. Na ukitaka kukubali hilo, katika Afrika Mashariki ilitoka Simba. Kwa hiyo Simba ni baba ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama hutaki, lazima ukubali Afrika Mashariki yuko mtu huyu, Simba Sports Club.
Tushikilie hapo hapo. Mmoja. Bwana, kuna mwananchi hapa anakwambia Afrika Mashariki baba ni mmoja tu, Simba. Mwananchi hayupo? Wewe tayari mwananchi? Mwananchi wa kumpinga jamaa anakwambia Afrika Mashariki timu bora Simba. Timu bora Simba. Au tuondoke?
Sasa wenyewe wanakimbia. Sasa wenyewe wanakimbia aone malize kwa dakika za mwisho.
Wananchi wanakimbia. Bwana, usisahau kwamba mchezo huu wa Simba, mchezo wa ASEC Mimosas dhidi ya Simba Sports Club utauona live kupitia Star Time katika channel ya TV3 Tanzania. Kwanza unazungumziaje swala hili kwamba Star Time wanaonyesha michuano hii ya CAF Confederation Cup inakuletea wewe live, unaona Simba wanyama kwenye TV yako sebleni kabisa. Unazungumziaje Jambo hili ambalo la Star Time wamelianzisha?
Hawa ni wakubwa, lazima tukubali Star Times ni wakubwa, na kama wakubwa, na ndio maana wanakwenda katika vijiwe vya wakubwa. Unapozungumzia vijiwe vya soka Tanzania, the best Karume, na unapozungumzia katika channel zilizokuwa bora TV3. Kwa sina shaka hata wenyewe wataendelea kuja na kuja, kwa sababu safari ya Simba bado inaendelea hadi mwishoni. Nadhani watakuja watatuambia unaonaje Simba wanachukua ubingwa kwa staili gani. Na kwa kulimalizia hilo, tukichukua ubingwa, yaani tunajua tunachukua, tukichukua ubingwa tutaupeleka pale Jangwani, alafu tutawaambia ndugu zetu tieni baraka na nyinyi muwe bora.
Ndio.
Siku zote ukiona mtu aliyofanikiwa, ukitaka kujifunza lazima ukajifunze mtu kwa mtu aliyofanikiwa. Mfano Simba kati inapigwa tano na AS Vita, tukatoka tukapigwa 5 na Mwarabu. Sisi zile kupigwa pigwa hatukusononeka kwenye moyo, tulijua hii ni fursa, turudi tujifunze. Tokea tupigwe 5-5, leo hii 5 hakuna. Kwa kila mtu akija anatambua ukiingia katika uwanja wa Mkapa, Lupaso, yani watu wanatambua ni jahanamu. Ile ni jahanamu kwa timu zinazotoka nje. Japokuwa ndugu yetu anatuletea figisu figisu, maana juzi alimleta mtu kutoka Ethiopia, mara tunachangia nini hapo hapo kwenye uwanja, limradi aje kutuharibia. Sisi tunamwambiaje? Hata tukienda sehemu yoyote ikisimama kama inasimama Simba kwa ajili ya taifa. Ndani ya nchi Simba ikicheza katika michuano yake tunawakilisha watu wasiopungua milioni 60. Ukikubali Simba, ukikataa Simba kwenye nyuso, kwenye roho utakubali. Ukiwa peke yako utakubali, ai bwana, wa jamaa hawazuiliki. Leo hii mimi nilikuwa nawaomba kupitia CAF kama kungekuwa kuna uwezekano. Maana naona sisi katika Afrika Mashariki, Tanzania tulishamaliza. Kama kungekuwa tuna uwezekano tungehamishiwa kidogo kwenye ligi ya Misri, tuende tukaonyeshane ubabe kati ya Zamalek, National Ahly na Simba Sports Club, alafu tumjue nani mwanamume.
Lakini msimu huu unaongozwa na alama 8 juu na Mwananchi.
Unasema?
Unaongozwa kakuacha alama 8 Mwananchi. Huo sio upinzani huo ambao
Ndugu mwandishi wa habari, kuna mkimbiaji mmoja Mjamaika anaitwa nani? Usain Bolt.
Bolt.
Ikipigwa filimbi ya kuzunguka yeye utamkuta nyuma, ukiwa unaangalia Bolt mwaka huu ukapotea. Sasa kile kipenga cha mwisho kile watu wanakwambia lala kwa buriani. Utakuta watu wanachukua dokumenti wanakwenda Ikulu. Bi mkubwa tunaye, bi mkubwa anakwambia na mambo ya kufanya kwenye taifa la Tanzania. Umeelewa? Ndugu yangu msemaji wa Yanga amechukua dokumenti ma TV anakwenda hapo kwa Karia. Karia akamwambia matokeo ya uwanjani kwenye mpira hajawahi kufanyaje? Kubadilika. Na siku zote mwandishi wa habari, sisi wakati tunautafuta ubora tulikuwa tunalalamika kama hivi, tumeonewa, tumefanyaje? Tulivyotambua kwamba sisi ni bora, hatujalalamika. Hata na ile na Berkane, tulivyokwenda kule Berkane, management ya Simba ikulalamika, ili waambia Berkane, bwana, ndugu zetu tunashukuru mnakuja katika uwanja wa Dar es Salaam Tanzania, mjiandae kuvuta hewa ya wewe utanisaidia, mjiandae kuvuta hewa ya
Moto. Hebu msaidie, hewa gani?
hewa gani sema?
Hewa ya moto.
Hewa ya moto. Tuishie hapo kwenye hewa ya moto. Bwana, kutokea hapa Karume ulikuwa na mimi Muharram Amili Manchiko, ameweza kuniita Mu 6. Wananchi wametoa maoni yao kwamba Simba, wengine wamesema wanaweza kwenda kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup, wengine wanakwambia bado hata kuvuka robo finali yenyewe ni nzito kwao. Kutokana na wakati mwingine, ni mimi Muharram Manchiko, chao.